Habari kutoka mahakama ya uhujumu uchumi
Mm.
ambayo inahusiana na kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe na wenzake watatu, jumla yao wanne. Kesi yao inaendelea, lakini kwa sasa hivi imeahirishwa kwa ajili ya kutolewa uamuzi kwenye kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi.
Na hapo sasa ndo msaidie mtu. Kuna mtu mmoja akawa ananiuliza mimi, nikamwambia wewe fanya hivi, sikiliza Good Morning.
Mm.
Yuko kijana wetu Charles, kesho atakuelekeza. Mimi naendelea na mambo mengine huko ya kujenga taifa.
Ndio.
Mm.
Sasa bro, sasa kesi ndogo tena kwenye kesi, akajua ndo kesi imeisha hivyo.
Eh.
Kesi ndogo kwenye kesi ya msingi.
Ndio.
Msaidie huyu mtu aelewe.
Kimsingi ipo kesi ambayo wanashtakiwa nayo au washtakiwa wanne, na baadhi ya makosa unakuta yanamlenga mtu mmoja, lakini kwa jumla mashtaka yao yanahusu masuala ya ugaidi, kula njama na kadhalika. Lakini kwenye kesi ndogo ni kwamba mmoja kati ya watuhumiwa, nadhani mshtakiwa wa pili, kama kumbukumbu zangu zitakuwa zipo sawa, yeye anapinga maelezo aliyoyatoa polisi kutumika kama miongoni mwa ushahidi, kwa sababu anasema wakati wa kutoa maelezo hayo aliteswa. Sasa hapa panakuwa panahitajika ushahidi wa kupokea ama kutokupokea yale maelezo aliyoyatoa kwa maandishi. Sababu kwenye kesi hizi za jinai mara nyingi kabla ya kufikishwa kortini mtu anaanza kuhojiwa, na ambacho anakisema wakati wa kuhojiwa katika kituo cha polisi kinaweza kikatumika kama sehemu ya ushahidi mahakamani wakati wa kuamua shauri lake.
Mm.
Sasa mtuhumiwa mmoja anapinga, anadai kwamba wakati wa kuhojiwa alipigwa na kuteswa na kutishwa. Na hicho kilimfanya aseme vitu au kukiri vitu ambavyo havikuwa kwa hiari yake. Sasa katika mazingira hayo, yale maelezo aliyoyatoa yeye ambayo yanatakiwa kutumika kama ushahidi pale, yapokelewe ama yasipokelewe, kunakuwa kuna ubishani. Kwa hiyo inaibuka ya kesi ya kwamba alipigwa na kuteswa au hakupigwa na kuteswa, inahitaji uthibitisho sasa.
Ambayo pia inahitaji uthibitisho hiyo. Kwamba kweli alikula mkongoto au hakula mkongoto.
Kwa hiyo sasa waliokuwa wamemkamata na kumhoji wanatakiwa kuthibitisha mbele ya mahakama kwamba huyu hatukumtesa, na upande wa utetezi unapeleka mashahidi pia kujaribu kuthibitisha kwamba huyu bwana aliteswa na kupigwa na kutishwa wakati upo mikononi mwa polisi.
Mm.
Kwa hiyo ushahidi uliopelekwa pale kwa wa maandishi usipokelewe kama sehemu ya ushahidi, kwa sababu labda ulitokana na shinikizo wakati wa kupigwa na kuteswa na kutishwa. Kwa sasa hili likiamuliwa, ndiyo kesi ya msingi inayowahusu mabwana wote itabidi iendelee sasa, kwa sababu kama yeye itatumika ule ushahidi kwamba alikiri, inabadilisha kabisa mwenendo wa kesi kwa upande wake.
Wa kesi.
Sasa yeye inakuwa ni kama amewachoma wenzake, yani yeye amekiri kosa na kueleza makosa ambayo alishirikiana na wenzake.
Mm.
Kwa hiyo hiyo itabadili mwenendo wa kesi. Kwa katika msingi hiyo inabidi waamue kwanza jambo hili, alafu ukishaamua jambo hili kwamba tupokee ama tusipokee yale maelezo, ule ushahidi wa maelezo ya kituo cha polisi ya huyu mshtakiwa, baadaye sasa ndo kesi ya msingi inaweza kuendelea.
Good morning. Habari za asubuhi.